Je, unaweza kuniambia kirefu chake cha neno GSM?
Mimi bwana kirefu chake sijakijua.
Another day, another beautiful day. Kama kawaida, Sixtone chekeshaji la kafu, niko tena mtaani kuwauliza maswali wapenda soka, wapenda michezo, nikikutana na shabiki wa Azam, wa Mtibwa, wa Simba, wa Aya, wa Yanga, namuuliza maswali ambayo yanahusiana na mpira wetu wa Tanzania. So niko tena mtaani, nipo mtaani tena, nimekutana na shabiki wa Yanga, mwananchi ametulia, amepoa. So nina maswali mawili matatu kuhusu timu yake ya Yanga na namna ambavyo inavyomburudisha, maana namuona hana stress kama wale wengine, sijawataja lakini wanajijua. So brother, habari ya jioni na nimefurahi kukutana na wewe. Habari ya jioni?
Ah, salama. Hali vipi?
Niko poa kabisa. Vipi, mzima?
Ah, mimi mzima afya, sijui wewe.
Ah, niko poa. Mbona kinyonge? Yanga inakupa mateso au inakupa burudani?
Ah, Yanga inaniburudisha sasa hivi.
Ah, inakuburudisha.
Kama kawaida.
Sasa mwananchi, bila shaka wewe ni mwananchi kabisa, naona umetulia hapo na uzi wako wa Yanga. Nina maswali mawili matatu kuhusu timu yako ya Yanga. Je, unaweza kunijibu namna ambavyo ninavyotaka?
Ah, mimi naweza nikakujibu yale ninayoyaweza najibu, nitoyashindwa nitakwambia haya nimeshindwa.
Namna hiyo bana, amesema ananijibu maswali ambayo anayaweza na mimi nataka nimuulize maswali ambayo atakayonijibu yeye. So umeifuatilia Yanga kwa muda gani wewe kwa umri wako?
Ah, mimi toka mdogo sana kama miaka 12
Ah, unaifuatilia Yanga kutoka ukiwa na miaka 12.
mpaka leo hii naipenda sana Yanga.
Okay, sasa nataka nianze moja kwa moja kwenye maswali. Mpaka saa hizi Yanga imecheza mechi ngapi na imeshinda mechi ngapi na imefungwa mechi ngapi na ina pointi ngapi na inashika nafasi ya ngapi kwenye ligi kuu?
Yanga mpaka sasa hivi imecheza mechi tano.
Ndio. Imeshinda mechi tano?
Imecheza mechi tano.
Imecheza mechi tano.
Imeshinda nne, imefungwa moja.
Eh? Kivumbi hicho anasema Yanga imecheza mechi tano, imeshinda mechi nne, imefungwa mechi moja. Hivi ni kweli au ni uongo? Lakini mimi nahisi kama umenikosea bwana hapo. Hivi ni kweli?
Kweli hapo mimi ninavyopiga hesabu mimi naona kama mechi tano.
Yanga imecheza mechi tano. Kabisa?
Kama sikosei mechi tano au sita.
Swali jingine nataka nikuulize, unamjua kocha wa Yanga anaitwa nani na ametokea wapi na ana uraia wa wapi?
Yule anaitwa Diamond.
Gamondi. Anaitwa?
Gamondi.
Gamondi. Ametokea nchi gani?
Nchi ile kidogo imenitoka kidogo ile.
Ah, imekutoka kidogo nchi aliyotoka. Sasa vipi, unaweza kunitajia kocha msaidizi wa Yanga anaitwa nani?
Kocha msaidizi wa Yanga sasa hivi bado sijampata vizuri, maana kipindi kile alikuwa kazi.
Ah, jamani, mwananchi amjui kocha msaidizi wake.
Kutoka kazi.
Sasa bwana, mbona kama vipi, ni kweli umjui?
Ah, kocha simkumbuki kwa sababu huwa nafuatilia mipira lakini sio mara kwa mara kwa sababu sasa hivi tunajua maisha nayo yanachanganya, kuna kipindi sisikilizi sana michezo. Ila nakumbuka alivyotoka kazi, sasa sijajua nafasi yake sasa hivi amekaa nani.
Ah. Okay, ni vizuri sana, nimefurahi kwa kumjua kocha mkuu wa Yanga, lakini umeniangusha hapo bwana. Umjue kocha msaidizi bwana. Ah, blaza.
Ah, si unajua kwa haraka haraka lazima simkumbuke, si unajua?
Okay, sawa. Hadi ukafuatilie.
Nitafuatilia.
Sasa naomba nikuulize na maswali mengine ambayo yamebaki. Vipi sasa pale kwenye kikosi cha Yanga, mchezaji gani ambaye ana magoli mengi mpaka sasa?
Pale mchezaji ambaye ni magoli mengi pale Aziz Ki.
Ana magoli mangapi mpaka sasa kwenye ligi kuu?
Aziz Ki ana magoli nahisi kama matano.
Ana magoli kama matano.
Kama matano au sita.
Ana magoli matano au sita.
Nahisi hapo.
Okay. Sasa kwenye uzi wako wa Yanga huu bwana, kuna kitu kimoja mimi ambacho naomba unisaidie kukijibu. Kuna watu wengi hawajui. Sasa naomba wewe nikuulize unijibu. Naomba uniambie kirefu cha hii neno GSM. Je, unaweza kuniambia kirefu chake cha neno GSM?
Mimi bwana kirefu chake sijakijua.
Ah, wananchi unajui boss wako bwana.
Kirefu chake sijakijua.
Kwa nini?
Basi sijakijua.
Ah, ila unajua GSM ni nani?
Najua GSM ni mdhamini wa Yanga.
Kwa
Ila kirefu cha GSM sijajua kirefu chake ni nini.
Ah, sawa sawa. Sasa mimi bwana, nikuulize swali la mwisho. Hivi Yanga mechi ya mwisho amecheza na nani?
Yanga mechi ya mwisho amecheza na Azam.
Hapana. Mbele ya Azam kuna mechi amecheza hivi Yanga amecheza na nani?
Baada na Azam kuna timu moja hapa tulicheza naye hapa nishaisahau kidogo. Alafu baada tulivyotoka Azam tukacheza na hiyo.
Ah, basi ngoja nikusaidie, ni Singida.
Sawa, Singida.
Sasa unakumbuka matokeo yalikuwa ngapi ngapi mechi ya Singida na Yanga?
Mechi ya Singida na Yanga ilikuwa goli 2 3-2.
Ndio. Ilikuwa 3-2 mechi ya Singida na Yanga.
Mechi ya Singida na Yanga.
Kula chuma hicho mpenzi mtazamaji. Amesema mechi ya Singida na Yanga ilikuwa matokeo ni 3-2. Hivi ni kweli? Hey. Okay. Sasa nataka nimalize swali la mwisho. Imezaliwa mwaka gani Yanga na mpaka saizi imefikisha miaka mingapi?
Yanga ile imeanzishwa 1935.
Ndio, mpaka saizi ina miaka mingapi?
Sasa hapa ndo kwa haraka haraka kupiga hesabu ndo inabidi sasa ubidi utulie, lakini mwaka 1935 ndo imeanzishwa.
Okay, I say nilikuwa na blaza hapa bwana, katisha kinoma noma, nimefurahi kukutana naye. Ni mwananchi mwenzangu bwana, japokuwa kuna maswali mengine ameniangusha, lakini hajaniacha kinyonge, amenijibu maswali kadha wa kadha. Nimefurahi uwepo wake, I'm so happy for this. So tuendelee kufuatilia interview nyingine zitakuja kama zilivyokuja. Eh bwana, Sixtoni, mambo ni namna hiyo. Ukimaliza kuangalia hii interview, agiza soda ya baridi, alafu jilipie mwenyewe. Kwenu studio.